Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Ni of course ni tukio kwa Kiswahili, ni tukio la wasanii kuweza kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na uuzaji wa mziki kupitia platform za digital. Sio Jux?
Yeah, kabisa.
Mambo vipi kwanza mzee?
Poa poa, nashukuru Mungu.
Okay, sawa, tuzungumzie kidogo kuhusiana na tukio la Boomplay hivi. Kwako linaleta picha gani kwenye mziki lakini pia kwenye kazi yako kwa ujumla, career yako?
Ni kitu kizuri sana. Mimi Boomplay nimefanya nao kazi sana na ni mmoja wa msanii ambaye nimepata mafanikio makubwa sana kwenye Boomplay. Nilipata hadi plaque yao ya kuwa na downloads nyingi. Ni kitu kizuri sana. Unajua siku hizi sanaa yetu imekuwa, mashabiki zetu wanaingia sana kwenye platforms kama hizi digital platforms ambazo zamani tulikuwa hatuna. Kwa hiyo ndio future ya mziki. Sasa hivi mziki kwenye kiganja upo, sio kama zamani ma CDs na nini. Sasa hivi ni nini. Kwa hiyo kitu kama hichi ni kitu kizuri sana. Mimi nimefurahi kuwa hapa, nimepata elimu zaidi leo na kujua kwamba future inayokuja mziki wetu ni mambo kama haya ya platform. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tumejifunza vitu vingi na naamini kuna mambo mazuri mengi yanakuja mbeleni.
Okay. Mwamko wa wasanii kwenye kuuza miziki yao mitandaoni unaonaje?
Sio mbaya, nadhani kila msanii sasa hivi, sidhani kama kuna msanii hata mmoja ambaye anatoa nyimbo ajui kama kuna kuweka kwenye platform. Kila mtu anajua kuna YouTube, kuna Boomplay, kuna Spotify, kuna Apple Music. So ni kitu ambacho kwetu kilikuwa sio tulichokizoea sana miaka ya nyuma. Kaka zetu nyuma wakati tunafanya muziki ilikuwa kitu hicho hamna, lakini sasa hivi sisi ndo tumekianza nacho, na naamini mbele kwenye future ya muziki wetu watafaidika watu zaidi na zaidi. Lakini muziki ndo uko hivyo sasa hivi dunia nzima watu wako kwenye smartphones wote, digital platform, so ni kitu kizuri sana kwa kweli.
Unafikiri malipo ambayo pengine wasanii wanapata kupitia hiyo mitandao yanatosha, yanakidhi kwa maandalizi pengine ambayo mnatumia kwenye pesa na vitu kama hivyo?
Yeah, yanatosha, inategemea na msanii wewe mwenyewe, fan base yako, jinsi unavyopush muziki wako. Unajua kuna platform ni kama sehemu nyingine unaweka, ni kama duka. Duka lako ukiweka vitu lazima ufanye promotion, watu wajue kununua bidhaa yako. Same unavyoweka muziki wako Boomplay, unavyoweka Spotify, ni lazima mashabiki zako waambie muziki uko kule ili waweze kusikiliza. Lazima uwape njia kwenda kusikiliza ule muziki. So kama utafanya sahihi unapata hela, hela ni zipo. It's good kwa sababu sasa hivi mimi nasemaga siku zote you can't call yourself mfanyabiashara mzuri au mtu ambaye unaingiza pesa au watu wakajiita ni tajiri kama unatengeneza pesa huku unafanya kazi. Yaani kwamba unaenda kufanya show ndo unaingiza hela. Inabidi ukiwa hata umelala hela ziingie, ndo hiyo sasa. You can even sleep, lakini dunia nzima masaa tunapishana, mtu Marekani wewe umelala kule anasikiliza nyimbo yako, Bongo anasikiliza, South Africa, everywhere in the world. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuingizia sisi hela bila ya kufanya kazi pia kama wasanii.
For sure. Okay, Juma.
Yeah.
Mimi naamini uko karibu sana na Weusi. Weusi mmoja member kutoka Weusi bwana amekula shavu.
Yeah.
Amekuwa DC, Niki, na hii ni naweza nikasema ni moja ya hatua kubwa sana kupitia industry ya Bongo Flava.
Kabisa.
Watu walikuwa wanachukulia poa sana mziki mzee wangu. Mpaka rais anaona huyu anafaa kutoka kwenye mziki, ni hatua kubwa sana. Kwanza tupate maoni yako kuhusiana na hiki, alafu nahisi lingine swali linakuja hapo.
Kwanza naweza nikasema hongera sana kwa Niki. Niki is my brother. Wewe unajua ni mtu wa karibu yangu sana. Kiukweli ni moja ya namuitaga mimi namuitaga president, namtania sana. Ni ana dream ya kuja kuwa rais wa nchi hii. Yaani hiyo dream anayo. Mimi namuitaga bwana bwana mimi nitakuwa siku moja president. Kwa hiyo naona njia yake inapoelekea ni mtu ambaye ana focus hiyo, anapenda hivyo. Ana elimu nzuri, anajifunza vitu, pia anaweza hata uongozi. Ni mtu ambaye kitu chochote kikitokea ni mtu fanya wa busara sana. Hata kama kuna mabishano manini, anapokuja Niki waga anaweka vitu sawa. So I think anaelekea kwenye njia yake. So hongera sana kwake mheshimiwa. Sisi tuko nyuma yake.
Mheshimiwa DC.
Mheshimiwa DC.
Okay, sawa. Tunaona tunapata picha gani kwenye industry ya Bongo Flava sasa? Na huenda baada ya miaka miwili mitatu tukasikia tena Juma mkurugenzi bwana.
Yeah, anything can happen. Na hicho kitu ni kipo kwa sababu tunasemaga siku zote kila kitu kina muda wake. Mimi naweza nikaenda, kuna watu wengine inabidi waje kufanya, na kikubwa ni kuacha legacy na kitu ambacho umekifanya. So hata mimi mwenyewe kuna vitu tunavipanga viwe sawa. Mungu akinisaidia, akinisimamia vizuri, there's a day na mimi pia natamani, na hiyo ni plan yangu pia. Kuna siku nitakuwa na watu ambao kupitia mimi wanaweza wakapata kitu pia. Sema ni bado, unajua hivi vitu havitakiwi kukurupuka na kufanya. Lazima upange vitu viwe sahihi, watu wawe sahihi ili uweze kunini. Kwa hiyo I have that plan too.
Sawa. Ya, kabla sijasahau, umekula dili kubwa sana mzee wangu. Yaani to be honest, ulisaini kitu ambacho kinatokea sana kwa wasanii na mimi sionagi vitu kutokea kwa Jux anakaa na saini sio alafu baadaye kiwe kitu cha kitoto. Mimi naamini ilikuwa ni bonge la dili kubwa sana.
Yeah.
Tuambie ilikuwa ni nini na kwa nini ilikuwa hivyo?
Issue ambayo nimesign ilikuwa ni issue ya African Boy brand yangu ambayo ni sio kama Ni sio kama labda ambassador, ni kama owner, kwa sababu nilikuwa na sign na factory ambayo iko China ambayo ina produce kazi zangu. So nilikuwa na sign tena kwa kuongeza bidhaa zaidi. Kwa hiyo nilikuwa na sign na kiwanda. Unajua African Boy ilipofikia sasa hivi ni brand kubwa sana. Tunapokuja mbele mtanielewa zaidi, kuna vitu vikubwa sana vinakuja kwa sababu ya African Boy. So nilikuwa na sign kiwanda chingine ambacho kitaniongezea bidhaa zaidi. Umenielewa? Kwa hiyo bidhaa nyingi zitakuja za African Boy. It was all about African Boy na kukuza brand yangu zaidi.
Tumeongeza bidhaa gani?
Kama ndio mtakuja kujua baadaye.
Okay, tumebadilisha logo kwani?
No, same.
Ile ile.
Ni design tu nyingine lakini si unaona same logo ya African Boy.
Kile kile ya for sure.
Yeah.
Okay, sawa. Tumalize na ile moja basi Ray, bwana Ray naona katukaba nyuma hapa. Okay.
Sawa, ya kuna sehemu nilikuwa na wahi kidogo yani.
Bwana, kuna yes, kuna la mwisho ile. Kuna issue moja ile trend sana hapa nyuma. Ulikuwa Zanzibar nini? Ile picha ile trend sana mzee wangu. Sitaki kutaja ni picha gani. Na Yesu umenielewa lakini.
Yeah.
Ile picha ilienda viral beach pale.
Sijakuelewa, nitakuelewa vipi sasa? Yeah.
Ile ya beach pale kama Kim Kardashian hivi.
Piga na mrembo fulani hivi.
Ndio kama mlivyoona bwana ile picha.
Yangu. Ray, mbona?
Bwana nawahi sehemu ile, thanks haya.
Basi mimi sitoi album mpaka ya kwao itoke. Huo ni upendo ambao sidhani kama ungeweza kuendelea kuwepo. Ilibidi Mzee Muta achukue albamu yetu, twende sokoni tukiwa na watoto wadogo, bado hata content yetu haikuwa ni kubwa hivyo. Jana nilikuwa naambia Majani, nakumbuka siku tumeenda Jumamosi moja, maana hiyo tulikuwa tupige hata miudi kwenye zile tapes. Yaani tunawaamini tu wanafanya, basi tunaenda tunaambia tunauza kanda moja. Siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, tumeenda mimi na Kasti kuangalia mchongo unaendaje pale Lang'ata Kinondoni, siku hizi baadaye ikaitwa FM Club na vitu kama hivyo. Tumefika pale, mke wa Felician Muta anasema, aisee, nyinyi vijana, yule mama alikuwa mwaya, yaani nyinyi ni balaa, mmeuza kanda 4 wiki hii. Tulikumbatiana mimi na Kasti ya basi mimi sitoi album mpaka ya kwao itoke. Huo ni upendo ambao sidhani kama ungeweza kuendelea kuwepo. Ilibidi Mzee Muta achukue albamu yetu, twende sokoni tukiwa na watoto wadogo, bado hata content yetu haikuwa ni kubwa hivyo. Jana nilikuwa naambia Majani, nakumbuka siku tumeenda Jumamosi moja, maana hiyo tulikuwa tupige hata miudi kwenye zile tapes. Yaani tunawaamini tu wanafanya, basi tunaenda tunaambia tunauza kanda moja. Siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, tumeenda mimi na Kasti kuangalia mchongo unaendaje pale Lang'ata Kinondoni, siku hizi baadaye ikaitwa FM Club na vitu kama hivyo. Tumefika pale, mke wa Felician Muta anasema, aisee, nyinyi vijana, yule mama alikuwa mwaya, yaani nyinyi ni balaa, mmeuza kanda 4